Wale wasije wakaingia huku niliko. Lakini huyu Ibrahimu anawaambia wapo kule Musa, wako kina manabii wapo huko, wasipowasikiliza hao, hata akitoka mtu huku hawezi.
Amina. Ndio.
Mwanadamu siku zote nikwambie, mwanadamu ni mbishi.
Kweli.
Kwani Yesu hakuzaliwa kwa ajili ya Wayahudi? Lakini si hawakumsikiliza.
Ndio.
Biblia inaniambia kwamba alizaliwa, alienda kwao wale ambao Mungu aliwachagua, lakini wao hawakufanyeje? Hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kwa wana wa Mungu.
Amina.
Na kwa sababu alikuja kama mwanadamu, wakaacha kumsikiliza, wakaanza kusema huyu naye ni mlafi, mbona anakula, anafanyaje, tutamsikilizaje? Ndio maana mpaka leo wao wanaamini kwamba Yesu hajakuja ni kwa sababu alikuja kama mwanadamu. Kwa nataka nikwambia kwamba kama hutamsikiliza mchungaji leo, kama hutamsikiliza mchungaji hapa, haitakuja hata siku moja uje msikilize mtu mwingine. Kama ni Mungu, hata akija huwezi kumsikiliza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwenye kanuni ya upendo inasemaje? Kama umeshindwa kumpenda ndugu yako huyu unayemuona, je, Mungu wa mbinguni ambaye humuoni utampenda?
Hakuna.
Kama umeshindwa kumsikiliza mama mchungaji, je, hata akija malaika utamsikiliza? Huwezi kumsikiliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mchungaji anakaa hapa anafundisha, wewe unamchukulia tu vile anavyoonekana. Hata akija nani hapa huwezi kumsikiliza. Usichague kumsikiliza, hata katokea sijui ni nani wapi, hata katokea mtu Marekani, kama umeshindwa kumsikiliza huyu, huwezi ukapata uponyaji, huwezi ukapata tofauti, huwezi ukapata chochote cha ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Biblia ni hii moja inatumika, neno la Mungu ni hili hili, Roho Mtakatifu aliyekuwa Marekani ndio yuko hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen. Usizani kwamba kuna maajabu sana. Usizani kwamba ukienda kanisa fulani ndio utapokea. Usizani kwamba ukienda sehemu fulani kule ndio utamuona Mungu. Hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.